Mwanaisha Ulenge ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga ametoa kilogramu 400 za mbegu ya mahindi pamoja na alizeti kwa UWT Korogwe Vijijini na kuchangia kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya utengenezaji wa milango ya bweni la shule ya sekondari Mfundia iliyopo kata ya Kerenge wilayani Korogwe. Kata 29 za Korogwe Vijijini zimepokea mbegu za mahindi pamoja na alizeti ambapo kilogramu 200 ni za mahindi na kilogramu 200 ni za alizeti. Akizungumza na Umoja wa Wanawake wa Korogwe mjini na vijijini katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi wilayani Korogwe, Mwanaisha Ulenge amesema ameamua kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kukuza kilimo kwa kutoa mbegu hizo ili kukuza uchumi wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi.
Yangu ni ya dhati kwa wanawake wote wa mkoa wa Tanga. Hakuna wilaya hata moja ambayo itabaguliwa na mimi. Kwangu wote ni abiria wangu, kwa sababu nilipokuja nilitaka kibali cha kuitumikia Tanga. Ndiyo sababu niliacha kazi mamlaka ya bandari, nikaomba kibali cha kuhudumu ndani ya mkoa wangu. Kwa hiyo hata wale ambao hawakujaliwa siku ile kunipa kura zao bado wananiona kule, sembuse wale ambao wamenipa kura. Kwa hiyo Korogwe mjini, ndugu zangu, niseme kwamba msije mkajisikia unyonge kwamba huyu leo ameleta mbegu, lakini mbegu hizi zinakwenda vijijini peke yake, mjini hatupati. Kuna lenu jambo, naomba muendelee kuniamini. Jambo lenu lipo linakuja, na hakuna wilaya ambayo nitaiacha nyuma. Naomba tu muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu anipe afya njema, aendelee kunipa maono ya kuhakikisha dhamira yangu kwa wanawake wa mkoa wa Tanga inatimia. CCM oye! Ndugu zangu, mama zangu wapendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzetu, ameiona fursa kubwa kwenye kilimo nchini na anatamani kufanya kilimo chenye tija, sio tu bora kilimo. Hebu tujiulize, kwa nini sisi mkoa wa Tanga tuna ardhi nzuri yenye rutuba na tunalima, umeona, licha ya kwamba mvua zinakuwa za wasiwasi, lakini mara tunaambiwa tuna majanga, mara tuna ukame wa njaa, mara tunakutana na uchache wa chakula na uhaba wa chakula. Mama Samia anatamani hili kuwa ndoto katika Tanzania. Mama Samia oye! Na ndiyo sababu ameamua kuongeza bajeti ya kilimo kuwa kubwa kupita maelezo, kutoka bilioni 288 mpaka bilioni 954. Mama Samia amedhamiria kwenye kilimo, na inasema kwenye takwimu kwamba 70% za wakulima vijijini ni wanawake. Sasa kwa nini sisi wanawake tujiweke nyuma katika kufaidi mipango mizuri ya Mama Samia Suluhu Hassan? Mama Samia oye! Sasa mimi mbunge wenu, Mwenyezi Mungu akaniongoza, nikasema acha nikajaribu hili ndani ya ardhi ya Tanga, tuone namna gani tutaweza kuing'arisha Tanga kwa maua mazuri ya alizeti, tukaing'arishe Tanga kwa mahindi kadri ambavyo Mungu ameniwezesha. Kina mama oye!
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Korogwe Vijijini ndugu Ali Waziri amewataka viongozi hao wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi kulima shamba la pamoja na sio kujimilikisha mbegu hizo.
Liko shamba la wakina mama pale leo, ni kiasi kuwachukua wamama wengine kwenda kulisafisha na kupanda mbegu yenu. Wakija watu kukagua, wanakuja kukagua ile shamba kama mali ya UWT kata. Nadhani pameeleweka vizuri hapo. Tusije tukatumia mbegu kwa mtindo kwamba leo mimi nimeenda kwenye kikao, leo nimepewa mbegu yangu.
Na nyie kwenye kata zenu shusheni hizo kwenda kwenye matawi. Kila tawi litafute, lianze kutafuta ardhi yake. Yale maneno yanayosema kama mnataka mali mtaipata wapi? Sisi ndio wenye mashamba, kwa hiyo mali lazima tupate.
Sambamba na kugawa mbegu hizo, pia Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge amechangia kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya utengenezaji wa milango kwenye bweni la shule ya sekondari Mfundia iliyopo wilayani humo.
Lakini kama mwenyekiti alivyosema, mwezi wa 3 mwaka jana nilishirikiana nanyi katika siku ya wanawake duniani pale shule ya sekondari ya Mfundia kwenye kata ya Kerenge. Watoto wetu wanasoma pale, lakini watoto wetu wa kike wanatembea mwendo mrefu kuendea kufika pale shuleni. Kwa hiyo bweni linajengwa liko pale. Wakaniita kwa ajili ya harambee, tulichanga kwenye bweni lile pale, na UWT wilaya hii ilichanga pia kwenye bweni lile pale. Na leo na mimi niliahidi siku ile kuchangia milango miwili kwenye bweni lile pale. Leo nimekuja mbele zenu mama zangu, pia nitekeleze ahadi ile. Niwaombe bwana fundi na bwana shule, mtujeni hapa ili muweze kusema bei gani kwa ajili ya milango ile miwili niweze kulipa hapa kwa ajili la bweni la shule ya Mfundia, bweni la shule ya wasichana.
Akitoa shukrani afisa elimu kata ya Kerenge pamoja na viongozi waliopokea mbegu za mahindi, mbegu za alizeti pamoja na vitenge wamesema.
Mimi ni Mwalimu Hassan Mwakumuna, ni afisa elimu kata ya Kerenge. Awali ilizungumzwa jamii mpya, mimi pia ni mratibu wa jamii mpya Korogwe Vijijini. Kwa hiyo kofia zote mbili hizo ninazo. Hapa ninasimama kama afisa elimu kata ya Kerenge. Lakini kwa kweli kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na usipokuwa na shukrani kwa mwanadamu, tumeambiwa asiyomshukuru mwanadamu pia amshukuru Mwenyezi Mungu. Na asiyeshukuru kichache na kingi pia hatashukuru. Ukweli Mheshimiwa Injinia Ulenge, huyu ni dadangu. Dadangu huyu ni mtu ambaye ana sifa zifuatazo, na sifa hizi zina watu wachache. Kwanza ni mkweli, mpole, mnyenyekevu, mwaminifu na mcha Mungu. Kama huna sifa hizo huwezi kutekeleza haya. Ametoa ahadi tarehe 3 ya mwezi wa 3 2022. Leo kabla tarehe 3 nyingine haijafika, ameona atekeleze ahadi. Hawa katika wanafunzi wa kike pale wapo wanafunzi 476 sekondari ya Mfundia. Bweni letu litachukua wanafunzi 56. Utapunguza takriban 10% ya wanafunzi. Na wanafunzi hawa wanatoka vijiji vya mbali takriban kilomita 10 kutoka kwao mpaka shuleni. Kwa hiyo itakuwa imesaidia pakubwa sana. Lakini pia nataka nishauri bodi yangu wa shule kama itanielewa, lile bweni huwa mabweni na majina. Bweni lile basi ingependeza likaitwa Injinia Ulenge.
Na mwenyekiti utaniambia, kwa sababu kwa bahati nzuri majina yetu yanapita mara tatu kwenye nafasi yangu mimi, atakuwa hatoshi kwa
Tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kushirikiana na maafisa wetu kilimo kwenye kata zetu, kuwa watakuwa karibu
hili si jambo moja.
na wanamama ambao wanakwenda kupanda mbegu hizi katika kuwapatia elimu ya upandaji bora, lakini pia elimu ya utunzaji wa haya mazao na kuhakikisha tunalima kilimo bora ambacho kitakuwa na tija.
Hii ni aibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye katibu kata wa Chekereni, naomba ile fomu yako ambayo umepewa, naomba nigie kazini kwanza, sababu ni kazi yangu. Fomu tupate kwenye idadi ya wanachama ambao bado hawajajiandikisha, ili tuweze kupata takwimu rasmi kwamba wanachama wapya ambao kuna wanawake wengine humu hata kwenda kukopa analazimika atafute mtu, maana yeye hana kitambulisho, na hata na wengine wanakwenda kusajili laini za simu kwa namba ya mtu kwenye maeneo yetu tena warudi waje wawasajili watu wapi kwenye vitambulisho vya NIDA.
Naitwa Dalila Karata, ni mjumbe wa baraza la UWT mkoa wa Tanga kupitia halmashauri ya wilaya Korogwe Vijijini. Namshukuru sana Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge injinia kwa ujasiri wake. Kwanza ni mtendaji mzuri sana ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuletea mbegu za mahindi. Hii mbegu kwa kweli mimi binafsi ni mkulima.
Na vitambulisho vya kupiga kura ni pale watu watakapoorodheshwa.
Nashukuru sana kwanza kwa kutupa hii mbegu katika kata yetu.
Niombe makatibu kata wote wa Korogwe mjini, na Korogwe Vijijini.
Nina imani Wanawake wenzangu wakati ambao ninatokea kata ya Magila Gereza watanufaika na hii mbegu kwa sababu kwanza sisi kama jumuiya hatuna miradi katika kata zetu.
Hilo jambo lizingatiwe sana, tuorodhesheni namba za NIDA, lakini na vile vitambulisho vya kupiga kura. Hapo nilikuwa niko kazini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Sasa hii yenyewe mbegu hii ikienda ikitolea matunda, nina imani kabisa kwamba tumepata mtaji ndani ya jumuiya yetu ya kina mama katika kata yetu. Hilo. Na jingine, namshukuru sana Mheshimiwa Ulenge. Hivi naenda kung'ara na wanawake wenzangu siku ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3. Ametupa zawadi ya kitenge kama unavyokiona. Hii ni wax kabisa, wax original. Tunaenda kung'ara na wanawake wenzetu hiyo tarehe 3 Machi. Kwa hili pia tunampa pongezi sana. Asante sana na Mungu ambariki katika kazi zake za mikono.
Kutoka hapa katika kata ya Majengo wilayani Korogwe mkoani Tanga, zilipo ofisi za Chama cha Mapinduzi wilayani hapa. Mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.